Palizungumzwa pia hapa suala la barabara hadi ya Rais kilomita 10, lakini nataka niseme kwamba Rais alipoingia madarakani alijua kwamba ameweka ahadi nyingi sana za barabara, lakini tuliamua kuunda TARURA, mamlaka ya barabara vijijini, TARURA. Na TARURA ndiyo inayoshughulikia barabara zote za vijijini, ziwe zina ahadi za rais au hazina ahadi za rais. Kwa barabara zote, hata kama iliwekwa ahadi na rais, tunaomba halmashauri iweke kwenye budget, na kama mnataka mpate fedha za haraka, weka kwenye budget, weka bracket ya ahadi ya rais ili fedha zitoke na barabara ijengwe. Msitegemee rais atakuja hapa na hela aseme nimeleta hela ya kilomita 10 za barabara. Hapana, naomba halmashauri ibudget na iweke hapo kwamba ilikuwa ahadi ya rais. Lakini mheshimiwa mbunge alinibambikia hizi barabara za vumbi, sijui kama nilitoa hii ahadi, sijatoa, amenibambikia. Lakini niseme kwamba nampongeza sana mkurugenzi wa halmashauri na taarifa kwamba amepasua barabara nyingi za vumbi. Kwa hiyo hiyo ndiyo kazi inayotakiwa kufanya. Sasa kama nilisema iwe hizo ambazo mkurugenzi amepasua, kama sikusema viva mkurugenzi amefanya kazi nzuri. Kwa hiyo ndugu zangu, kwenye barabara mmemsikia pia hapa naibu waziri wa ujenzi akielezea mipango mizuri ya serikali kwenye barabara, na nataka niwaambie serikali hii ikisema inatekeleza. Tunaweza kuchelewa kidogo, lakini tunatekeleza. Ndugu zangu, swala jingine ni swala la vitambulisho vya wafanyabiashara. Serikali imetoa vitambulisho hivi kwa wajasiriamali ambao kwa mwaka mzima mtaji wake hauzidi milioni 4. Mtaji wake hauzidi milioni 4. Wakina mama ntilie wale wadogo wadogo. Na nataka hapa nipongeze sana Kahama. Nimeambiwa fedha za halmashauri, lakini nitalizungumza kwenye uwezeshaji wanawake. Lakini nataka niseme kwamba vitambulisho vile maana yake ni kwamba unapotoa 20,000 ukachukua kitambulisho, hutaulizwa tena kodi ya biashara. Nizungumzie swala la uwezeshaji wanawake na vijana. Nataka nitumie fursa hii nimpongeze sana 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 mkurugenzi wa halmashauri ya Kahama. Kahama hapa kwa kipindi cha Oktoba mpaka Disemba mwaka jana, miezi mitatu, Oktoba mpaka Disemba, miezi mitatu au minne labda, halmashauri ya wilaya ya Kahama ilitenga jumla shilingi milioni 275,600 na kitu kidogo. Na katika pesa hizo milioni 257 zimekwenda kwa wajasiriamali. Vikundi 13 vya wanawake ambao kila kikundi kilipata wastani wa milioni 5. Lakini vile vile kama haitoshi, wametoa milioni 18 kwa taasisi ya walemavu ili taasisi ikopeshe watu wenye ulemavu. Lakini vile vile wametoa tena milioni 18 kwa kundi la vijana ambao wamejishughulisha kwenye kilimo kwa ajili ya mbegu, mbolea na pembejeo nyingine. Viva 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 mkurugenzi wa halmashauri ya Kahama. Ndugu zangu, hili ndilo linalotokea. Na hapa nisimpongeze mkurugenzi peke yake, lakini wapongeze na madiwani. Hivi ndivyo vinavyotakiwa, kwa sababu hawa waliopewa shamba kulima, mwakani tutakwenda kulikagua na tutaona mmepewa milioni 18. Tena hii sio mkopo, wamepewa ruzuku. Tutawaambia tuonesheni shamba, vijana wangapi mmewaajiri au mmekuwa kiasi gani, hiyo milioni 18 imezalisha kiasi gani. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Lakini pia vikundi vya wanawake milioni 5 5 si haba, zinafanya kitu. Huko tunakotoka huko, kikundi kinapewa 700,000, kinapewa milioni 1. Kikundi cha watu 10 kinafanyaje? Kwa hiyo niwapongeze sana, lakini kule kwetu wanasema mgema akisifiwa pombe huitia maji. Sasa mkurugenzi na madiwani, msije mkalitia pombe maji.
Liacheni liwe kali hivyo hivyo, toeni mikopo hivyo hivyo. Ndugu zangu, wito wangu sasa kwa wale wanaopewa mikopo, mikopo hii sio sadaka. Mikopo hii inatakiwa kurudishwa. Kwa vikundi vilivyochukua mikopo hii, hakikisheni mnarudisha, kwa sababu vikundi vingine vinasubiri. Mnazozirudisha na zinazokusanywa zinakuwa nyingi kupeleka kwenye vikundi vingine. Kwa niombe sana vikundi mliokopeshwa mrudishe fedha hizi. Lakini pia nipongeze pia halmashauri ya Kahama kwa jengo la kina mama wanaopika vyakula na kuuza. Huu ni uwezeshaji mkubwa sana wa wanawake. Wanawake wale wako pahali pazuri, wanauza vizuri kwa usafi na watu wanakula chakula kwa kujiamini. Huu ndio uwezeshaji wa wanawake. Hongereni sana. Shinyanga oye!